Nabii Isaya alitabiri kwenye Isaya 53, umeandika pale kwenye mstari wa 12, alitabiri miaka 700 kwa mbele ujio wa Masihi, ujio wa Yesu Kristo, miaka 700 kwa mbele. Akasema Masihi atajitoa nafsi yake, atafanyika kuwa dhambi na kuzichukua dhambi za watu wengi, na atakuwa ni muombaji kwa ajili ya wakosaji. Alitabiri miaka 700 kabla Yesu Kristo hajaja hapa chini ya jua, kabla Mungu hajauvaa mwili Emmanuel. Lakini kwenye Isaya sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili anazungumzia habari ya miji miwili. Mji mmoja unaitwa Zebuloni ambao ni sasa inaitwa ni Lebanon, na mji mwingine unaitwa Naftali ambao ni Galilaya kwa sasa. Anasema watu wa hii miji, nitakusomea, watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu, wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti nuru imewaangaza. Ukianza kusoma kuanzia mstari wa kwanza, inazungumza watu wa Naftali na watu wa Zebuloni. Lakini baada ya miaka 700, baada ya nabii Isaya kutoa huu nabii juu ya hao watu kwamba hao watu wanaopita katika uvuli wa bonde la mauti na watu wanaoishi katika giza ndani ya mioyo yao, watu hawa nuru itafanyaje? Itawazukia na itawaangaza. Tukiangalia kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 4 mstari wa 15 hadi 17, anasemaje?
Nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, na waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Kile ambacho nabii Isaya alichokitabiri miaka 700 nyuma kinatimia. Watu wa Zebuloni na watu wa Naftali wanatembelewa na Yesu Kristo. Yesu anawaambia ni wakati wa mioyo yenu kunigeukia mimi, kumgeukia Mungu, kuacha dhambi, kuacha matendo mabaya na kuifuata nuru. Watu waliokuwa tembea katika bonde la uvuli wa mauti. Akisema bonde la uvuli wa mauti ni lugha ya kibibilia, maana yake ni kupita katika hali ya pain, katika hali ya maumivu, kupita katika hali ya hatari, danger, kupita katika hali ya uhitaji. Ukisikia ninapita katika bonde la uvuli wa mauti, mtu anapitia hayo mambo. Ndani ya mioyo ya watu wa Zebuloni na watu wa Naftali ilikuwa imejaa giza, imani za miungu mingine. Walikuwa hawajaona tumaini la Mungu wa kweli amefunuliwa ndani yao. Isaya akatabiri kwamba Kristo Yesu ambaye ni Masia atakapozuka, atakapoibuka Zebuloni na Naftali, watu wao watauona mwangaza. Akisema habari ya nuru iliyo kuu, anazungumza ni wokovu, ni zawadi ya neema ya wokovu ndani ya wasioamini, ndani ya watu wa mataifa. Mnenaji wa kwanza amezungumza kwamba hatuwezi kupambana na feki na uongo kama kweli haipo ndani yetu. Lazima tuwe tunajua ni ipi kilicho cha kweli, ndipo tutakuwa tuna uwezo wa kupambanua cha uongo ni cha namna gani. Watu wengi leo wanaangamia kwa sababu wamekosa maarifa, ufahamu wa Mungu, kipi kilicho cha nuru, kipi kilicho cha kweli. Nisikize vizuri, ule mwanga, ile nuru kuu kwa mara ya kwanza inafunuliwa kwa watu wa Zebuloni na watu wa Naftali. Yesu Kristo ndiyo nuru kuu inayozungumziwa katika vitabu vya manabii. Anasema kwenye Isaya, kwenye Yohana sura ya 12 mstari wa 46, anasema mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu. Yesu mwenyewe anazungumza, kila aaminie asikae gizani. Kila aaminie asikae gizani. Paulo anaandika kwenye kanisa la Wakolosai, kwenye Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13, Anazungumza na watakatifu, watu ambao wameshaipokea neema ya wokovu tayari. Anasema tumehamishwa katika ufalme wa giza, tumeingizwa katika ufalme wa nuru la pendo la nani? La Yesu Kristo. Kuhamishwa katika giza, katika hali ya moyo wa mtu asiyeamini na kuingizwa katika ufalme wa nuru ya Kristo, wa pendo la Kristo, ni kupitia maarifa, kufahamu Mungu kujifunua ndani ya moyo wako, kutolewa katika hali ya kutoamini, katika hali ya giza na kuingizwa katika hali ya kufanyika kuwa ni mwana wa Mungu, kufanyika kuwa ni nuru, sehemu ya nuru ya ulimwengu, ni kupitia maarifa, ufahamu wa Mungu kupitia neno la Mungu. Leo ili tuweze kuishi katika maisha au katika ulimwengu wa nuru, kwenye ufalme wa Mungu, neno la Mungu ndiyo nuru inayoangaza ndani ya mwamini, inayomwezesha mtu kujua lipi lililo zuri, lipi lililo baya, namna gani napasa kuenenda. Tunaongozwa na sheria ya Roho iliyoandikwa ndani ya nia, ndani ya akili na ndani ya mioyo yetu. Hatuongozi na sheria zilizoandikwa kwenye tablet kama Agano la Kale. Tunaongozwa na neno la Mungu ambao ni nuru inayotuwezesha. Daudi akasema kwenye Zaburi, neno lako ni taa ya miguu yangu. Yaani kuenenda kwangu kunaongozwa na ufahamu na maarifa yaliyoko ndani ya neno lako. Nguvu ya mabadiliko ya kuondoa giza ndani ya moyo wa mtu, ya kuondoa hali ya giza kwenye maisha ya mtu ni kupitia nuru inayong'ara kupitia neno la Mungu. Yohana akasema kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tano, mstari wa nne unasema neno alikuwa ni uzima, na huo uzima ulikuwa ni nuru ya watu, wala giza haikuishinda hiyo nuru. Kushinda na kushindwa kwa mtakatifu, kwa mtu ambaye amefanya kuwa ni mwana wa Mungu, kunatokana namna gani Mungu amejifunua ndani yake. Nikasema Ijumaa, kuomba sana na kufunga sana nje ya maarifa, nje ya ufahamu wa Mungu, unaweza kawa unafanya kazi ya bure. Unaweza kaomba na kufunga, lakini kama sio katika msingi wa neno la Mungu, shetani na wakuu wa giza wanaweza wakakucharaza bakora, hata kama upo katika mfungo, hata upo katika hali ya kuomba. Nguvu ya mwana wa Mungu, nguvu yetu katika ufalme wa Mungu ni nini? Tunajua. Nikasema tunaomba kile Mungu alichokisema, hatuombi kile sisi tunataka kukisema. Tunamisi maombi yanakuwa hayana majibu. Kwa nini? Kwa sababu Yakobo anasema kwenye kitabu cha Yakobo kwamba tunaomba kwa matakwa yetu, kwa mapenzi yetu, ndio maana hatupewi, hatupati. Tunapaswa kuingia magotini na kutangaza kile ambacho Mungu anasema, ahadi za Mungu juu ya maisha yetu. Kama hakuna neno lilofunuliwa ndani ya mioyo yetu, kuomba kwetu ni sawa na kazi bure. Tunaomba mawazo ya Mungu, idea ya Mungu, tunaomba sauti ya Mungu, tunaomba na kutangaza neno la Mungu lililofunuliwa ndani yetu na sio ya hapo. Hatuwezi kuliondoa giza kwa kulizungumzia giza. Giza linaondoka kwa kuifunua nini? Nuru. Uwepo wa nuru, automatic giza linafanyaje? Linadisappear. Kwa kadiri taarifa za nuru ambaye ni Kristo Yesu zinapozidi kufunuliwa ndani ya moyo wako, ndipo taarifa za giza zinatokomea ndani ya moyo wako. Kwa kadiri unavyozidi kumjua Mungu na anafunuliwa kwenye maisha yako, ndipo giza linakaa mbali na wewe. Nikisema giza, mateso, makandamizo, laana, vifungo, magonjwa na kila aina ya uharibifu, chanzo chake ni nini? Ni giza. Ili giza liweze kumwacha mtu, lazima huyo mtu afanyaje? Awe amekuwa equipped, amejazwa neno la Mungu,